Mafunzo ya lugha ya ishara nchini aghalabu hutolewa kwa watu wasio na uwezo wa kuzungumza au kusikia. Hata hivyo, mambo ni tofauti katika baadhi ya shule kaunti ya Nandi. Shule ya msingi ya Kapkenduiywo hufunza wanafunzi wote lugha hii, na kama anavyoripoti Sharon Baranga ni kwamba somo hili linaonekana kuwavutia wengi.
Shule ya msingi ya Kapkenduiywo katika kaunti ya Nandi imeingia katika ramani ya elimu nchini, sio kutokana na majengo yake wala kiwango cha juu cha ufaulu katika mtihani wa kitaifa, lakini ni kutokana na uwezo wake wa kuwashirikisha wanafunzi wote na kuwashughulikia kwa njia ya kipekee na ya aina yake. Mapema mwaka jana, shule hii ilianzisha kitengo cha wanafunzi wasio na uwezo wa kusikia au kuzungumza, jambo ambalo liliwasaidia wengi kupata fursa ya kupata elimu.
I decided to have these children here in school because their parents were not able to take them to well-established schools and expensive schools like Kapsabet School for the Deaf. That is 2018. I approached National Fund for the Disabled of Kenya, and they decided to give me some grants, and I put up some structures, and some are still on. So from the community, they have embraced this program because they can see their children in school, learning with the rest.
Wanafunzi wengine wa kawaida pia wanajifunza lugha ya ishara ili waweze kutangamana na wenzao ambao hawana uwezo wa kusikia.
Sign language ilikuwa ngumu vile nilianza, lakini saa hizi tunavyoendelea hivi naona kama bado sio ngumu sana. Tunaendelea kuelewa.
Nilipenda tu kujifunza hii sign language kwa sababu shule yetu tuko na wanafunzi wasiosikia. Hatuwezi tukaongea nao kwa sababu hawawezi wakasikia. Ndio nikapendelea niweze nikajifunza sign language. Ndio ni tuelewane nao.
All the volunteers are deaf, and we are really advocating on inclusive education, especially for the deaf children and youth, to ensure they have access to education, equitable lifelong learning opportunities. So the team came in in June. We are just training and sensitizing the pupils on sign language for communication purposes to break the barrier that is experienced by mostly the deaf children.
Mafunzo hayo yanatolewa na wahisani kutoka kundi la Voluntary Service Overseas. Enoch Ongwae ambaye ni mmoja wa wanachama wa kundi hilo anafunza shuleni humu.
Went for kind of an entertainment, and there was music, loud music, and people were dancing and singing very loud music. Then later, a few days later, I had something like kind of vibrations in my ear, like there was some kind of drumming or vibration in my ear. So I went for assessment, and the nurse said, "You've already become deaf." Sign language, yes, you can learn for 3 months, yes, and you can clearly understand sign language.
Katika darasa la wanafunzi wasioweza kusikia, mafunzo hapa ni maalum na ni ya kivitendo zaidi badala ya nadharia. Walimu katika shule hii sasa wanaomba taasisi inayosimamia lugha ya ishara nchini ishinikize kujumuishwa kwa lugha hii katika masomo ya lazima ili kupanua wigo wa utangamano kati ya wasio na uwezo wa kusikia na kuzungumza na wale wenye uwezo huo. Sharon Baranga, NTV, katika kaunti ya Nandi.